Na Mama Ethan atasemaje aje? Atasemaje aje? Na Aizo atasemaje aje? Aje aje? Na Auntie Tabi atasemaje aje? Atasemaje aje? Na Auntie Bethy atasemaje aje? Aje aje? Ila nogopa kufanya hizo kiki na nisitambe, ila nogopa kufanya hizo kiki na nisitambe. Big up manze Vinny Flava. The guy with the blue hair, si ndio? So anyway guys, hiyo ni mambo tu ya kawaida tu. 2026 ndio hiyo manze, tumeingia na kishindo. So guys, as I said kwamba today is yet another day, new banger au sio? So in our previous topic manze, we talked about pep and prep. Sawa sawa. Na kama kuna mtu yote manze alikuwa kuna any question on that, enda tu pale kwa comment section, andika tu pale unataka kujua nini pale. So nine, wacha tuingie tu pale chini tuone mambo itakuwa vipi. So guys, juzi juzi tu niliona a very young woman, yule wife ya this msanii, no, this DJ anaitwa DJ Krowbar. Kama unakumbuka ile song ya inaitwaje? Tam Tam. DJ Mo umempa ni wake, namba 8, size Krowbar kampa ni wake akamficha. So DJ Krowbar, wife yake alisuccumb because of what we call a kidney. Unajua inaitwa nini? It's not kidney actually rejection. So niliona kwamba nilikuwa napitia pitia tu ma highlight pale, nikaona kwamba alikuwa ameenda akafanywa kidney transplant like 2 years ago. Is it 2 years ago, yeah? So kuna wakati alikuwa na ka fundraising na Wakenya nao manzeni akina nani wali come through, you see? So they came through, na ile pesa ikafika ile ilikuwa inahitaji kufanywa hiyo kidney transplant na mambo ikakuwa fiti. So akawa amerecover vizuri, then unfortunately akapelekwa hosi. Unajua kwamba one of the problem ambao ina face after kidney transplant is infection, what we call infection manzi. Infection ndio inakuwaga manzi kitu very serious manzi. Manzi unakuwa na sepsis ile noma sana. So huyu mrembo after kufanywa ile kidney transplant, so ndio huyo manzi asharudi Kenya, ashaanza kurecover. So ndio hapo hiyo infection ikaset in. Sasa unajua sasa pale ni on and off kwa hospitali, on off on off. So unfortunately ile infection, the doctors, they tried their best to manage that infection, but unfortunately yule bibi yake ndio hivyo mambo yake akakwisha isha pale. Now nikirewind huko nyuma, I remember kwamba nilikuwa nimewatch story fulani kwa this guy anaitwa Mkurugenzi. Kwa siku fulani alikuja akatupatia historia yake kwamba venye alienda hakuwa anajua kwamba pressure ilikuwa imepanda extreme. So unajua obvious kwa kila marriage huwa kuna to struggles na nini na nini. So yeye as a result zile stress na nini na nini, ilikuwa ni historia ndefu. Kama guys, mnaweza you can go kwa hiyo nini, kwa hiyo page yake ya Mkurugenzi mkapata the whole story. So ndio manze anafika hosi anaambiwa, hizi kidney manze hakuna. Hapa hizi kidney mambo yake imekwisha. Sasa hiyo ndio tunaita acute kidney injury. Ndio sasa hiyo kidney zikakuja zikafail, ikakuwa sasa manze kidney zishafika end stage. So akakuwa kwa hizo madialysis 1 2 1 2. Unajua nazo dialysis manze, si kitu ambayo ni experience ambayo mtu anapenda manze. I know it's not easy because now you can imagine huyo mtu per session you have at least to have a 3 session. Imagine manze session moja unapata ni kama 10K. 10K boy, imagine, unafaa kwenda 3 session a week. That is a total of 30,000. 30,000 times mwezi uko na 4 weeks, that is 120K. Unaona that is crazy money.
So in real kwamba that disease unapata ile cost ya hiyo dialysis na it is very expensive. Alafu sasa unajua huwezi ukafanya dialysis for life. So ile unaambiwa the proper management of it ni hiyo kufanya hiyo transplant. So back to our story. So hivyo ndio mrembo mambo yake ikakuwa hivyo na ikakuwa imeenda, ikakuwa imeisha. Now leo nataka tu tupitie ni mambo gani ambayo yanaweza yakalead to hii kidney injury, ambao sasa hiyo moja nisha highlight kwamba this is hypertension. So kama wewe uko na pressure na unaambiwa kwamba mama ama mzee bwana, hizi meza hizi dawa, be serious na hizi dawa, hizi medication ambazo umepewa si kwenda tu kuweka kwa nyumba. Unaona? Hizi ni dawa ambazo umepewa na unafaa kuzimeza venye inafaa. So hypertension is one of the major thing ambayo inaleta hizo kidney failure, because tunasemaga this is one of the metabolic diseases. Na sasa hii manzi ukiangalia Kenya, a lot of people wako na those diseases. So the fact is kwamba hii pressure mtu anaweza kaishi nayo na akaicontrol vizuri kama una follow the daktari venye amekuambia, unaenda the clinics kuangalia how pressure is. Wajua hii ni ugonjwa ambao wewe kama binafsi you take and that initiative. I know kwamba we don't own a disease, but again sasa kama disease imekuja now wewe binafsi unachukua jukumu gani? Naelewa? Ambao sasa these are the complication. Hii kidney zikifail, kidney failure is a complication ya uncontrolled BPs. Pressure inapanda excess, you don't take medication, uko una default. No, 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 it is for your health. Daktari hana shida, yeye atakuandikia na akupatie ushauri. It is up to you to know you will follow or you will not follow. Unajua huwezi ukalazimisha mtu. Now, pressure watu wasikuwe wanacheza nayo. Haswa kwamba if you know kwamba you are hypertensive, can you take hizo clinic very seriously? Kwa sababu BP it is a silent, I mean hypertension is a silent killer. You never know kwamba pressure ikikuwa juu. Hata wengine wao wanaweza kosa kujua kama pressure iko juu. So ile amekuja tu hosi ndio unapata hey, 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 the pressure manze iko at the peak. So what to do? Kindly control your pressure to make sure kwamba iko in the normal limit. Kama ni diet, adhere to the diet. Kama ni mambo manze na exercise, manze do exercise, hata kuwalk, that's an exercise. Another thing, diabetes mellitus. DM manze, DM manze sahi katika watu 10 utakosa kama watu wawili wako diabetic. Now, diabetes unajua kwamba not only to cause the problem with the kidney, inaleta what we call retinopathy. Now unapata manze mtu mpaka macho amepotea. I think for some cases if you don't take care, even your eyes will lose your sight. Utakuwa kwamba hakuna kitu unaona. So eventually inaenda those particles inaenda katika those small vessels zina occlude. So the blood, there is no flow ya blood. So macho inafanya nini? Inapotea. So madhara yake ni makubwa sana. One ni hiyo ambayo nimesema retinopathy, peripheral neuropathy. Unasikia miguu manze imeganda. Utadhani umedungwa spinal, eh? So that's another thing kwamba sukari yako kama huicontrol vizuri. Another thing ambayo unafaa kuwa unaiangalia kwamba ni hiyo sasa kidney failure. Kidney failure. Do you know kwamba mtu akiwa na sukari anakuwa na kitu what we call polyuria. So polyuria can lead to dehydration. Dehydration can lead to kidney injury. So it is a sequence of thing. So wewe kama uko na sukari, it means kwamba you need to take care of your diet. You need to take the meds venye umeambiwa manze, si ufanye tu mambo yako. Because now unaona the complication when they are very fatal. Now can you imagine sasa your kidneys zimefail, na your known diabetes. That's a crisis. That's a crisis, man. Don't usitake kufika hapo. So guys, mimi tu ushauri wangu, 'cause I know kwamba ninaona watu, kuna watu ambao I know walikuwa advised sijui nini nini, they didn't take it seriously, but now the consequences sasa ndizo wanakuja kuona, kumbe tuko tunaambia ukweli. So ukiweza kucontrol sukari na uweze kucontrol pressure, Though okay, kuna mambo mengine za lead to kidney injury kama ukibleed sana inaitwa nini? Hypovolemic, can before upate hiyo hypovolemic shock, kidney huwa zishapata hata ile severe dehydration, but hizo ni minor, but zile major hizi za hizi magonjwa hizo ndio maana nimesema kwamba, na nimesema leo niziongele in a layman language, because the language that each and every person in this country anaweza fanya, anaweza understand. So guys, let's take care of our kidneys. Na how will we, kizungu bwana ilikuja na mengi. How will we take care of our kidneys? One, hydration. Kukunywa maji haikugharimu bwana. Nenda tu hala unahakikisha umepika 2 liters. If your kidneys ziko well hydrated then bas your kidney will work perfect. We kama wewe ni mtu wa kamnyweso, punguza manzee alcohol. Tutaongelea hiyo mambo ya alcohol in our next video. Pia salt, usiweke salt nyingi sana, usiumize kwa sababu ya hiyo shifting of the electrolytes. So usitumie a lot of salt mingi kupita excess, just ile tu kidogo tu, ikishapata ladha basi. So guys, let's take care of our kidney manze. Hii unaona tu kwamba ati asubuhi unaamka unakojoa manze. It is not, hiyo kidney zimefanya kazi. Lau uamke siku moja upate kwamba you cannot urinate. That's the time kwamba you know kwamba your kidneys are so precious. So guys, wacha tu sign out until the next day. New bangers zitakuwa zinaanguka anguka. Hii 2026 ni back to back. Bye bye for now.